Kata ya Kandaga, mkaaji wa Mlela. Kwa kweli mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza naona kama ndoto kuona kituo cha afya. Hatukutegemea wala kudhania, lakini leo hii tunajivunia. Tunajua muda si mrefu, maana mkuu kiongozi ametuambia tarehe 4, Tarehe 4 mwezi wa 4, tarehe 1 mwezi wa 4, tarehe 1 tutakuwa tayari tumekwisha anza kupata huduma.
Mwezi wa 4. Tarehe 1 mwezi wa 4
Kwa jina naitwa Mary Stella Chishako, ni balozi wa kijiji cha Kalenge. Tuliumia, tulilia, tuliteseka, tunaona kama sisi si wa Tanzania. Watu wengi kata vijiji viwili, Kalenge ina vijiji ukigawa ni vitatu. Lakini tuende wapi? Wamama wamekufa, watoto wetu wamekufa. Sisi tuliumia na mimi nikiwemo. Tunatafuta tupate wapi kituo cha afya. Tunazunguka, huyu mbunge anaingia wimbo, tunaleta kituo cha afya. Tunazunguka, wengine wanapata, sisi hatumo. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu anajua kuchelewa. Tunataka tupate kitu kizuri. Mama anatuwaza Kalenge kata Kandaga.
Johnson Baragoma. Nashukuru sana kwa dhati kwa wananchi wa Kalenge kutoa maeneo yao bure kwa maandalizi ya kituo hiki cha afya. Na mimi nikawa ni miongoni wapiganaji katika kupata huduma hii. Leo hii viongozi wangu niwaombe kulingana na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kilichotoa asa zake, tuendelee kuwa nao ili tukamilishe miradi iliyoko usoni mwenu.
Tunaomba sasa mtupatie fedha nyingine ili mradi uweze kukamilika kwa wakati, maana sisi kwa sasa hivi tunateseka kufata huduma huko mbali. Mungu awabariki sana.
Dada zangu, asije anayejitokeza yoyote kuja kukuambia kwamba serikali ya CCM haijafanya kitu, wewe usimjibu. Mshike mkono, mlete mpaka kwenye kituo pale muonyeshe, si ndio? Ile ni sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi, sawa? Alafu wewe geuka, akiwa anashangaa wewe endelea. CCM oye! Usibishane naye, atakushinda kwa maneno mengi, kwa sababu anayesema uongo ana mipaka. Yaani siku zote msema uongo anajisemea tu kwa sababu hana ushahidi popote. Kazungumza mzee wangu hapa, anasema kwamba fedha za mradi zililetwa hapa milioni 250, si ndio? Watu wakasema hizi wanawadanganyeni tu, wamezileta hapo wazipitishe wapeleke. Sasa leo tunathibitisha kwa vitendo. Viko wapi? Mheshimiwa DC, hebu simama wakuone, hawajui kabisa kwamba wewe ndio msimamizi wa hii. Mheshimiwa DC huyu ndio anahakikisha kwamba fedha zinazoshuka pale halmashauri, si ndio? Yeye ndio kiranja akishirikiana na mkurugenzi.
Gharama za mradi. Ndugu Mneki, mradi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 200, utagharimu kiasi cha shilingi milioni 250 baada ya ujenzi kukamilika. Aidha, hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 117,903,359.05 kimetumika. Tatu, hatua ya utekelezaji. Ndugu Mneki, ujenzi wa mradi ulianza tarehe 22 mwezi wa 11 2025 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 3 2026 kwa mujibu wa mkataba. Hata hivyo, ujenzi upo asilimia 50.